Naam. Timu ya African Lyon ambayo tayari imeshashuka daraja imeambulia sare ya point moja dhidi ya Mbeya City baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 katika mechi ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara iliyochezwa leo jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lyon walikuwa wa kwanza kuandika bao la kuongoza kupitia kwa Mushti Batov dakika 25 na Awaz Juma dakika 45 ya kipindi cha kwanza. Mbeya City walifunga goli la kwanza dakika ya 82 kipindi cha pili kupitia kwa Victor Angaya na dakika ya 90 Mohamed Kapeta akisawazisha. Kutokana na matokeo hayo sasa Mbeya City imepanda kutoka nafasi ya 8 mpaka nafasi ya 7 ikifikisha alama 47 sawa na Ndanda FC, wakati African Lyon imeendelea kusalia mkiani kwa alama 36 na imebakiza michezo miwili ambayo hata ikishinda haiwezi kuinusuru kushuka daraja. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, leo asubuhi wamefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Uhuru kuelekea mechi yao ya kesho ya TPL dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara. Mlinzi wa kati aliyekuwa akisumbuliwa na majeraha Sergio Pasco Wawa Sultan ameimarika na kocha mkuu Patrick Aussems amesema ni habari njema kurejea kwa nyota huyo mwenye uzoefu, huku mshambuliaji Emmanuel Okwi akikosa mechi hiyo kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Makocha wa timu zote Simba na Ndanda wamezungumzia maandalizi yao juu ya mtanange huo muhimu mzunguko wa pili baada ya ule mzunguko wa kwanza uwanja wa Nangwanda Sijaona kutoka Suluhu.
For that we know also that we come close to our target.
Tuko tayari kwa hilo, tuko tayari kwa hilo.
And as I said, it remains 4 games, but we don't need to think about the future or even about next week.
Tunajua pia tunakaribia malengo yetu, na kama nilivyosema, tumebakiza mechi 4, lakini hatuhitaji kufikiri ya baadaye au hata ligi ijayo.
We just need to focus about tomorrow. Everybody is in good condition. We have Okwi who is suspended.
Tunahitaji kutazama ya kesho. Kila mtu yupo katika hali nzuri.
Pascal Wawa is coming back.
Tuna Okwi tu ambaye amesimamishwa.
So it's a good news.
Unajua Pascal Wawa anarejea, kwa hiyo ni habari njema.
Only players like Kapombe, like Abduli and Asante will be out till the players like Kapombe, like Abduli and Asante will be out till the end of the season, but the other players are ready.
Wachezaji wengine kama Kapombe, Abdul watakuwa nje ya uwanja mpaka mwisho wa msimu, lakini wachezaji wengine wapo tayari.
Sisi kwa kweli tuna malengo kwamba ligi ikiisha tumalize katika nafasi nzuri. Simba wana mbio za kutaka kujihakikishia ubingwa na sisi tunataka kujihakikishia nafasi ya 5 na 6, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye nafasi ya 7 na ligi inaenda kwa kasi kama unavyoiona. Kwa hiyo na sisi tuna matarajio ya kufanya vizuri kama wanavyohitaji wao.
Naam, hayo ni ya Simba na Ndanda. Uongozi wa timu ya JKT Tanzania umesema kwa kushirikiana na benchi la ufundi la timu hiyo chini ya kocha mkuu Abdalla Mohamed Bares wako katika mikakati mizito kuhakikisha timu hiyo inashinda michezo miwili iliyosalia ya ligi kuu msimu huu dhidi ya Kagera Sugar na Stand United na kuendelea kuwamo msimu ujao ndani ya TPL. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa JKT Tanzania Abdul Nyumba wakati akizungumza na Mshike Mshike Viwanjani.
Vijana wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wanapambana, wana discipline ya kutosha, wametulia, hawana pressure. Kikubwa ni kupambana, na wenyewe wametuahidi kwamba watapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha timu inamaliza katika nafasi nzuri sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama wapiganaji, kazi yetu ni kupigana. So pamoja na ugumu wa ligi, tunahakikisha tunajikwamua kule ambapo tupo na tuko tayari kwa kuhakikisha tunatetea taasisi kama JKT, lakini jeshi la wananchi kwa ujumla. Sisi pamoja na Watanzania kwa ujumla tunawathibitishia kwamba timu inabaki tena inamaliza katika nafasi nzuri kabisa.
Naam, ni maneno hayo mjarabu kabisa ya kuhakikisha JKT inabaki katika ligi. Timu ya Ruvu Shooting itakabiliana na Biashara United Mei 20 mwaka huu uwanja wa Karume Musoma katika mechi muhimu ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, na tayari kikosi hicho kimeanza safari ya kwenda mkoani Mara. Taarifa zaidi na Mariam Songoro kutoka Pwani.
Ni kikosi hicho cha Ruvu Shooting kikianza safari yake kuelekea Musoma tayari kwa kukipiga na timu ya Biashara United ya mkoani Musoma. Wapenzi na mashabiki wa Ruvu Shooting wameombwa kuiombea timu yao ili iweze kufanya vema na kurudi na ushindi. Azam TV imezungumza na kocha wa Ruvu Shooting Abdul Mutik Haji Kidu, anaelezea jinsi gani alivyokiandaa kilivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama, wachezaji wote wako vizuri. Najua tunaenda kucheza kwa finali kwa sababu hii mechi ilivyokuwa ugumu wake, Waswahili wanasema mpira wende mtu abakie. Kwa ugumu wa hii mechi. Kwa hivyo na sisi tunalijua hilo kwa sababu biashara mechi iko kwa hivyo na sisi tuko kwa hivyo. Kwa hiyo naamini kwa mechi nzuri kwa sababu mchezo wa mpira sio mchezo wa ngumi, mchezo wa contact wa kufikishana. Kwa hiyo sisi tumejipanga uzuri wa kujua tunaenda kucheza na timu gani inahitaji nini na sisi tunahitaji nini.
Na mwisho wa siku tulivyojipanga sasa, naamini kwenye hano uzima tutapata point 3 muhimu.
Ni ungwe ya lala salama Ligi Kuu Tanzania Bara TPL ikiwa inaelekea ukingoni, kila timu inahitaji kupanda daraja. Mariam Songoro, Azam Sports, Mlandizi, Pwani.
Asante sana Mariam kwa taarifa hiyo ambayo inatuelewesha kabisa na kutufahamisha kwamba timu zinapigana zisiteremke daraja na wengine wanapigana ili waweze kupanda daraja. Michuano ya Ramadhan Cup inaendelea leo hii kwenye uwanja wa JMK Park pale Kidongo Chekundu baada ya michezo ya jana kuahirishwa kutokana na mvua kunyesha na uwanja kutoruhusu mchezo wa Afya FC na Skaba Scuba kuendelea. Hii leo katika Ramadhan Cup hivi sasa ni mchezo wa Afya na Skaba Scuba unaendelea, ukiwa unaweza kuona Skaba wakiwa wanaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Afya na dakika ya 37. Saa 4 usiku Risa Korosho itacheza dhidi ya Nas FC na itakapofika saa 5 kamili usiku huu The Athletics itacheza na Test Me na itakapofika saa 6 Asas Rangers inakipiga na Azania Group uwanjani hapo. Usikose kufuatilia michezo hii moja kwa moja kupitia channel namba 105 Azam Sports HD iliyopo ndani ya kingamuzi chako cha Azam TV. Timu ya Majimaji ya Songea mkoani Ruvuma inayoshiriki ligi daraja ya kwanza imeingia makubaliano mkataba na kampuni ya kuzalisha maji ya Kibo yenye nembo kwenye nembo ya timu hiyo kwa miaka 5. Taarifa zaidi Mawazo Mwaijengo kutoka Ruvuma.
Mikataba imeweza kusainiwa moja kati ya hoteli iliyopo hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma. Lakini hii ni moja kati ya mwanzo mzuri ambao pengine tunaweza kusema sasa kwa timu ya Majimaji ambao kwa muda mrefu ikiwa ikilalamika kwamba timu haina kipato, na sasa wameamua wao wenyewe sasa waiendeshe timu kwa kuanza kuzalisha bidhaa za kwao wenyewe wakianzia na maji. Wamesaini leo mkataba hapa na kampuni ya Kibo ambao wao watakuwa wanawazalishia, lakini kazi kubwa ambayo itakuwa inafanyika na timu ya Majimaji ni kuhakikisha maji hayo yanapata soko.
Tunaingia na hawa wadhamini wetu wa Kibo Natural Water Limited ni mkataba wa miaka 5, ambapo katika mkataba huu wao jukumu lao kubwa ni kuzalisha maji yenye nembo ya Majimaji, ambapo sasa Majimaji kama nilivyosema watakuwa ndio mmiliki wa haya maji, na jukumu letu kubwa itakuwa ni kutafuta soko.
Sisi hatuwezi kutoa hela tukawapa Majimaji kwa sababu tayari unaweza kusema hii tumeshawapa ni nyenzo ambayo ni kubwa, wakiitumia vizuri swala la kwenda kuombaomba au maskini kwa asilimia kubwa inaenda kuondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nasema ni kizuri zaidi kuliko kusema, kwa sababu tungekuwa tunasema tunawapa hela labda wanavaa jezi ya Kibo Water tungesema sawa, lakini hapana, hata jezi zenyewe sasa hivi Majimaji wakitengeneza jezi watatangaza maji yao.
Lakini je, Majimaji itaweza kumudu uendeshaji wa mradi huo? Japo jina la Majimaji sio geni masikioni mwa watu, ni jina kubwa.
Tutapambana, maji yako vizuri, tutaingia sokoni na huo ushindani tunaufahamu, lakini nina hakika kabisa kwa kushirikiana na wadau wote wa mkoa wa Ruvuma tutashinda.
Udhamini huu sio kwamba utamaliza tabu zote za Majimaji, kwa hiyo tuwakaribishe watu wengine waendelee kuisaidia Majimaji ili iweze kurudi kwenye heshima zake za miaka ya nyuma.
Sasa wanakwenda kumiliki bidhaa ya kwao wao wenyewe. Hivyo ni viongozi, wananchi na wadau wote wa soka kuungana kwa pamoja kuhakikisha mkoa wa Ruvuma unapata tena heshima kupitia timu ya Majimaji ambayo ndiyo imebeba historia ya mkoa huu. Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Kila laheri Majimaji. Udhamini huu hautakiwi kupotea kama ule ambao mliupata wakati ule, na bila shaka yaliyopita si ndwele, sasa wamejifunza wafanye nini. Serikali kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT limewataka Watanzania kuziunga mkono timu za taifa kwenye mashindano ya kimataifa kwa siku chache zijazo, ikiwamo Taifa Stars itakayoshiriki AFCON 2019 nchini Misri na timu ya taifa ya mpira wa miguu ya walemavu ambayo itakuwa mwenyeji wa mashindano ya CECAFA yanayotarajia kufanyika mwezi Juni mwaka huu jijini Dar es Salaam. Hayo yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa Baraza la Michezo Alex Mkenyenge.
Mashindano yaliyo mbele yetu, kwanza tuna mashindano ya AFCON ambayo yako kule Misri. Kwa haya ni waombe wa Tanzania tuendelee kuomba afya njema kwa wachezaji wetu, tuiombee timu yetu ili iweze kufanya vizuri katika mashindano yale. Wale wenye uwezo wa kwenda Misri basi wajiandae waweze kwenda. Vijana wetu wakipata backup ya namna hiyo inapendeza zaidi. Ni vizuri tukifanya sasa ile morali tuliyokuwa tumeanza kuwatia wakati wa mashindano iendelee hadi sasa mpaka mwisho wa mashindano haya, na Mwenyezi Mungu anaweza kufanya lolote ambalo mwanadamu hawezi. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini mashindano yaliyo mbele yetu tena Ni mashindano ya walemavu ambayo yatafanyika mwezi wa 6 hapa hapa JKM Park. Tuwaombe Watanzania wajitokeze kwanza kwa kuwadhamini. Lile ni kundi special tuseme, na ule ni mchezo mpya, na chama hiki kimeanzishwa tu mwaka jana. Kimepata sifa kubwa kwa sababu kimeweza kupata ushirikiano. Tunaomba Watanzania waendelee kushirikiana na kikosi hiki, kwa maana ya tuichague timu ya taifa, watashiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki. Kwa tuombe watu wa support.
Chama cha mpira wa miguu mkoani Morogoro kimeanza mchakato wa kutafuta wachezaji chini ya umri wa miaka 15 na 17 watakaounda timu ya mkoa. Zoezi hilo litafanyika katika mashindano ya vijana uwanja wa Jamhuri, yakishirikisha timu kutoka wilaya 6 za mkoa huo. Mchakato huo umekuja mara baada ya shirikisho la soka nchini TFF kutoa maelekezo ya kutafutwa wachezaji katika kila wilaya chini ya umri wa miaka 15 na 17 ili kupata watoto wenye vipaji watakaokuja kuisaidia taifa hapo baadaye. Taarifa ya Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro inafafanua zaidi habari hiyo.
Katibu msaidizi chama cha mpira wa miguu mkoani Morogoro, Jimmy Lengwe, anatoa ufafanuzi wa jinsi mashindano hayo yanavyoendeshwa.
Baada ya wilaya kucheza kule, waliunda kombaini zao. Kwa hiyo zile kombaini za wilaya leo ndo zimeanza mashindano rasmi kimkoa, kwa maana kwamba wilaya zinazounda mkoa wa Morogoro ndio zinashiriki mashindano haya. Tuna wilaya takriban 6 ambazo ndio zitashiriki mashindano haya, na michezo yetu itakuwa ya siku 2 na itachezwa kwa mtindo wa ligi wenyewe kwa wenyewe. Lakini lengo letu kubwa la mashindano hayo ni kupata vijana wa umri ambao umeelekezwa 15 17 under.
Aidha, kwa upande wa walimu wa timu zilizofika katika mashindano hayo, wanaelezea umuhimu wa mashindano hayo kwa ujumla.
Mimi naweza kushukuru TFF kuweza kuliangalia hili kwa sababu huku chini ndo kwenye vipaji na rika ndo kila kitu, kwa sababu rika ndo kitu ambacho kinatakiwa ukiandae mapema chini ili tuendelee huko mbele. Prepared before, kila kitu kiandae kabla, ili baadaye uwe na kitu kizuri. Hata baadaye walimu ambao watakayekuja kupangiwa waje kuteuzi timu ya taifa waweze kupata kuchagua kile ambacho kilichokuwa ni sahihi, sio baadaye kije kuleta ambaye matokeo hasi.
Kwa hiyo tunaishukuru TFF, tunashukuru chama cha mpira cha mkoa wa Morogoro kwa kuweza kutushirikisha, kwa sababu wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo ni changa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumepata fursa na sisi kushiriki. Kwa hiyo tuna nafasi na vijana ambao nao wanatoka vijijini kuonekana na kuonyesha uwezo ambao wanao.
Mashindano ni mazuri, lakini kwa muda ambao tulikuwa tumepewa ni muda mchache. Huwezi ukatengeneza timu ya wilaya kwa siku 3 au siku 4 afu ukaja ukashindana ukapata timu bora ya mkoa. Walikuwa tunapewa taarifa mapema, tuandae timu mapema ili tuweze kuwa na timu bora na wachezaji bora.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Naam, taarifa hiyo ya Robert Mayungu ndio inatufikisha tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau kesho saa 10 Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kupitia Azam TV, Simba wakicheza na Ndanda. Lakini wakati naondoka hapa, huu ndio muda wako wa kwenda channel namba 105 kuangalia michuano ya Ramadhan Cup, ambapo huko napo kuna vipaji ambavyo ulikuwa hujawahi kuviona. Soka la kuvutia, soka lenye mvuto aina yake. Kwa wote walioweza kusababisha tuwepo hapa studio, na watakia mwangalizi mema, na vile vile wewe unayeangalia basi kuwa nasi kesho katika muda na wakati kama huu. Shukrani.